Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na naweza nikasema bwana, vita bado inaendelea na ni vita ni kali kweli kweli, kwa sababu tukiangalia hapa jambo ambalo limeweza kuibuka baina ya hawa macelebrity wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course kwa background yao nyuma walikuwa katika uhusiano wa kimapenzi, na of course mapenzi yao yamezidi kukua kwa kasi, kuelevate kwa kasi zaidi kufika katika level ambazo zimekuwa ni za juu sana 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 sana, na wengi wamezidi kuona vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen katikati ya mapenzi ya hawa watu wawili, kwa sababu tumeweza kuona kwamba Zuchu akiweza kufaidika na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz pia akiweza kufaidika na Zuchu kutokana kwamba wamesaidiana kwenye kazi mbalimbali, lakini pia wamezidi kuelevate. Lakini at the end of the day Zuchu aliweza kuweza kufunguka ujumbe mzito kwa kuweza kudai kwamba ameweza kuachana na mpenzi wake Diamond Platnumz, na right now anahitaji kupata muda ambao of course ataweza kutulia kuweza kufanya kazi zake za kimuziki na kuweza kudeal na career yake kwa kiasi kikubwa sana, kufanya career yake bwana iweze kukua na kufika katika level ya hali juu sana. Na huu ujumbe aliweza kuambatanisha kwa kusema hivi, nitakwenda kukusomea, na aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram kuweza kuandika, "Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quit. This was a mutual decision for both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as main focus now is healing and my career. You are sincerely Zuchu." Akaweka emoji ya kopa hapa. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo of course hawa watu bwana walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini breakup hii imeweza kusababisha wakaweza kuachana na kila mmoja akaweza kupita katika njia yake. Lakini hii leo pia tunaona kama kuna vita baridi fulani ambayo ipo katikati yao, na hii ni vita ambayo of course inaonekana kutokana na kwamba Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram, kipande cha Insta story pale, ameweza kuweka wazi biashara yake mpya ambayo anataka kuileta au bidhaa yake mpya ambayo aliweza kuitangaza kwenye usiku wa Hujui ambako alikuwa anazindua Wasafi Festival pale, na of course akaweza kufunguka kuhusiana na product yake mpya ambayo inakuja, na guess out za watu wengi ilikuwa ni sabuni, na mpaka hivi sasa kutokana na packaging ambayo ipo hapa kwenye hii picha kama ambavyo unaiona inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba itakuwa ni product ya sabuni, lakini akaweka wazi ya kwamba kwa kuandika ujumbe huu kwamba "Done with billions shilling season, it is a billion dollar time now", akidhihirisha kwamba amewekeza mabilioni ya fedha na right now bwana ni muda wa kuweza kuvuna mafaida ya hizo fedha zake, lakini kwa fedha za Kimarekani. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo of course ni mtu ambaye ameweza kufanya investment ambayo ni kubwa sana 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 sana. So product hizi zitaenda kuongeza thamani yake na kuweza kufikia ile ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo. Lakini kwa upande mwingine tena, huku Zuchu ameweza kuposti ujumbe huu kuweza kuandika hivi kipande cha Insta story kwamba nimenunua gari la wadogo zangu kuendea sokoni, nikaona nisiache kinyonge. Kakaangu Dick Sound akasema dada niletee nilibadilishe, da limerudi, mimi mwenyewe naona sasa nalitamani. Kuanzia car seat, taa, akaeka mziki, limbs kali. Itoshe kusema hata mimi nitakuwa naliiba mara moja moja kuzululia. Pelekeni gari zenu kwa Dick Sound yapendeze. So kwa kuandika ujumbe kama huu kwa hapo mwanzoni kabisa, nimenunua gari la wadogo zangu kuendea sokoni. Hiyo inamaanisha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye of course hivi sasa ana fedha nyingi sana. So watu wameweza connect dot kwamba Diamond Platnumz ameweza kuposti product mpya ambazo of course ni bidhaa ambazo alizi introduce before, lakini Zuchu baada ya kuweza kuposti tu Diamond Platnumz naye mwenyewe ameweza kuposti ujumbe huu kwa kuweza kuonesha kwamba ameweza kuwanunulia wadogo zake gari kwa kuweza kulirekebisha pia baadhi ya vitu na kuweza kulipeleka kwa Dick Sound na vitu kama hivyo. So watu wengi wameweza kuonesha kama vile kuna vita baridi ambayo inaendelea, yani kwamba kila mmoja anavimba kwa upande wake kwamba yuko na maokoto na vitu kama hivyo, japokuwa kwa upande wa Diamond Platnumz inakuwa profitable zaidi kwa sababu hii ni biashara ambayo itaendelea kuzalisha fedha nyingi sana, lakini kwa upande wa Zuchu itakuwa ni hasara kwa sababu ni kitu ambacho of course ni cha luxurious ambacho hakiingizi fedha, lakini kitakuwa kinatumia tu fedha na vitu kama hivyo, kwa ni liability kwa namna moja nyingine. Mmoja kafanya liability, mwingine kafanya asset. Hayo ni maneno ya kibiashara zaidi, ya masuala accountants zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.